Rais wa Jamhuri wa Kenya, Spika wetu wa Bunge Mheshimiwa Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, Speaker wa Senate, familia na watu wa Bungoma wote, hamjambo? Bwana asifiwe. Hamjambo tena. Mimi ndio Junet Mohamed, nimekuja kuombeleza pamoja na spika wangu kwa kupoteza mama yake mzazi, kwa sababu spika ndio kiongozi wetu wa bunge, na tuliona inafaa kikamilifu ya kwamba lazima tuwe hapa ili tuomboleze na yeye pamoja kama kiongozi wetu. Tumekuwa na spika sasa kwa miaka 2 na nimeona vile baba yake ameongea, Mheshimiwa Rais, na ikaonyesha dhihirisho ya kwamba mtu anakuwa kama baba yake tu. Na mimi pia nitaleta siku moja baba yangu kwa hadhara namna hii nione kama nafanana na yeye ama iko tofauti, kwa sababu Mheshimiwa Rais, vile vile mzee amefanya hapa ndio vile spika anafanya pale bunge. Kukosana na spika kwa bunge ni ngumu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye saa ile mmekasirishana, anavaa kofia diplomat, anasema Junet tulia, na saa ile anataka kukorofishana na wewe, anatoa kofia ingine. So nimepima, nimeona kumbe hii ni mzee ndio iko na hii maneno hii. So sisi tumefurahi sana kwa sababu kama viongozi walio wachache katika bunge tuna imani sana na spika wetu. Ndio hivyo tumekuja kwa wengi, tuko hapa wale wabunge ambaye wanatoka kwa upande ya walio wachache wako wengi hapa. Nimeona majority leader amesema atataja majina ya tuko hapa na senator secretary wetu wa chama chetu Bwana Edwin Sifuna yuko hapa, senator wa Nairobi. Tumekuja kikamilifu kuja kuombeleza na spika wetu. Mheshimiwa Rais, sisi kuombeleza ni kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya upendo ya Wakenya kupendana pamoja kwa wakati ambaye lazima tusimame na pamoja, kwa sababu spika ni mtu ambaye ametuongoza kwa njia nzuri sana katika bunge, so tumesema lazima. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kwa machache, dakika chache, mwaka huu ya mwaka 2025 ndio mwaka ambaye sisi kama hata walio wachache, wacha walio wengi, tumetarajia mambo mazito. Ni mwaka ambaye baba yetu ataenda kuwa chairman ya African Union sana, na tunajua mwaka hii ndio mwaka ya kila kitu. Na African Union tunakuombea wewe pia upate mema, mema upande mmoja tu, vibaya upande mwingine. Mungu hawezi kukutia maombi kama hiyo, lazima uombee binadamu yote vizuri. Lakini ya muhimu ni ya kwamba kama kiongozi ya wachache, Mheshimiwa Rais, nchi yetu ni nchi ya constitutional democracy. Sisi tuko na katiba na hiyo katiba inatuelekeza vile tunafanya mambo zetu. And as a constitutional democracy, nchi yetu inakuanga na uchaguzi baada ya kila miaka 5 periodically. Siku tulikosa uchaguzi, hata wakati ya KANU uchaguzi inafanyika tu, hata kama ilikuwa inafanyika kwa kivya vingine, bado watu walikuwa wanatoka tu nje kupiga kura. So in a constitutional democracy, kila mtu anachagua. Hii uchaguzi iliyopita, sisi kama wachache tulikuwa na candidate wetu, wale walio wengi walikuwa na candidate yao. Lakini ile kitu imenishangaza, baada ya uchaguzi mwaka mmoja imekwisha, people who made conscious decision to elect a candidate for 5 good years anarudi kwangu ananiambia nisaidie kutoa hiyo mtu. Hiyo kazi siwezi kufanya saa hii, tutangoja uchaguzi ingine. Anarudi kwangu ananiambia Junet, saidia mimi kutoa na kuletea mimi stori za jaba, sijui vitu za sijui vitu ya Zakayo, sijui Kasongo. Hizo vitu ni stori za jaba bana. Tungoje uchaguzi ya 2027. Tumeelewana?
That is why we are a constitutional democracy. That is why we must respect our constitution. Kama wewe umechoka mapema, iko wengine bado hawajachoka. Tumeelewana? Kazi ya aina hiyo na kibarua aina hiyo, we are not ready to do it. Tafadhali tafuta watu wengine. Sisi walio wachache tunajua kazi yetu. Kazi yetu ni kusimamia wananchi vile vinavyotakikana kikatiba. Kwa sababu ukileta tu story hii ambayo haeleweki, mara unaimba wimbo sijui Kasongo, mara una sijui Zakayo. I never saw vitu kama hizo, sijaona kwa manifesto yoyote ya Azimio na ya Kenya Kwanza tukichaguana 2022. Hizo ni vitu imetoka saa hii. So mimi sina mengi la kusema, ni yangu ni kusema ya kwamba wale wanataka tufanye kibarua ambayo sio yetu, nimetoa notice hapa nikiwa Bungoma ya kwamba hiyo kibarua hatuko tayari kufanya. Sisi sasa hii tuko African Union, hatuko Kenya. Na wakati hiyo maneno itakwisha, ndio akili yangu itarudi kwa siasa ya Kenya. Sasa hii niko Addis Ababa, sasa hii siko hapa Kenya. So usinipatie kibarua ambayo siwezi sasa hii. Sasa hii tafuta, unajua kibarua iko na watu wengi ya kufanya, sio mimi peke yangu ama watu ambaye mimi naongoza. Kaluma amesema ako tayari kwa hiyo kibarua. TJ Kajwang' amesema yuko tayari kwa hiyo kibarua. You know, I'm speaking on behalf of people who told me hii kibarua saa hii sio yetu. Na watu wa Bungoma pia wanasema namna hiyo, I think so. Kwa mimi naona msura hapo wanasema hiyo kibarua ni ya watu wengine, sio sisi. So kwa hayo machache, Your Excellency, mimi nataka kusema ya kwamba nimejifundisha kutoka senator ya broad based, kwa Kiswahili inaitwa mapana na marefu. Sikujua kuanzia leo, ameongea hapa, nimemsikiza mapana na marefu. Sasa hii serikali ya mapana na marefu ndio inasaidia Wakenya kulingana na maoni yangu, na hapo ndio tutasimama imara, tusonge nchi yetu mbele. Sisi saa hii nikimaliza hapa, kuna wengine watanipiga kwa mtandao, wanasema oh, sasa huyu sasa hafanyi kazi yake ya minority na ana occupy ofisi. Did I say anything here that's unconstitutional? Iko chochote iko nje ya katiba nimesema? Kusema baba achaguliwe AU si ni katiba? Kusema ya kwamba kibarua ya kuzozana kisiasa tungoje 27 si ni kwa sheria? Mtu asichukue kazi yangu kwa njia ambayo haifai. Hiyo kazi Mungu amenipatia na tukae namna hiyo. Nataka kutambua chair lady ya Law Society of Kenya, Madam Faith Odhiambo iko hapa, kama hajatambua, yeye ndiye kiongozi ya wa mawakili hapa Kenya na East Africa labda hapa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimesema pole sana kwa familia ya spika wetu, tutarudi tutaonana tena spika kwa bunge, Mungu akikubali. Asante sana. Nataka kualika kiongozi ya walio wengi, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye siku hizi ako karibu sana na ODM.